Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa kipaumbele sana katika kuwaleteni masomo mbalimbali yanayohusu masuala yetu haya ya tiba za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika darasa letu la leo tutauzungumzia na kuutazamia mmea ambao unaoitwa mtopetope kwa ajili ya kuweza kupandishwa cheo kazini. Mtopetope ni mmea wa ajabu wa kuondoa mikosi, kufungua vifungo vya kichawi na kupandisha mafanikio ya mtu. Miongoni mwa mimea yenye nguvu kubwa katika tiba asili na imani za kiroho, mtopetope umejipatia sifa kubwa ya kipekee kwa uwezo wake wa kusafisha nyota ya mtu, kuondoa mikosi na kufungua njia za mafanikio. Mmea huu ambao unapatikana kwa wingi katika mazingira ya asili umetumika kwa miaka mingi na kusaidia watu wanaokabiliwa na vikwazo visivyoeleweka maishani, iwe ni kushindwa kupata riziki, iwe ni matatizo ya kazi, au iwe ni kukwama katika maendeleo yao. Katika imani za tiba asili, inaaminika kuwa mtopetope una uwezo wa kuondoa athari za kichawi zinazomfunga mtu asiendelee kimaisha. Mmea huu pia hutumika kuvuta neema na kumfanya mtu awe na mvuto na mafanikio, iwe katika biashara, kazi au hata maisha binafsi. Watu wanaotumia mti huu mara nyingi hushuhudia mabadiliko makubwa kama vile kubadilika kwa hali zao za kifedha, kuvuta fursa nzuri na hata kupandishwa vyeo kazini. Katika uchambuzi huu tutachunguza kwa undani namna ya mmea huu wa mtopetope unavyoweza kukusaidia katika mambo yako, mfano kupandishwa cheo kazini. Kwa kutumia mmea wa mtopetope ipasavyo, mtu anaweza kuanza safari mpya ya maisha iliyojaa neema, utulivu na maendeleo endelevu. Mmea huu si tu unaondoa vikwazo, bali pia unajenga ulinzi wa kudumu dhidi ya nguvu hasi zinazoweza kumzuia mtu kufika hatima yake ya mafanikio. Hivyo tutaangalia mmea huu kwa kupandishwa cheo kazini. Ni namna gani unaweza kutumia mmea huu kwa ajili ya kupandishwa cheo kazini? Fatiza vile ambavyo mimi nitakavyokuwa nimekuelekeza mwanzo hadi mwisho ili upate mafanikio mazuri kwa kuweza kupandishwa cheo kazini. Kwanza kabisa, chukua mti wa mtopetope, chukua majani yake pamoja, chukua na mizizi yake. Chukua majani ya mti wa mtopetope na uchukue na mizizi ya mti wa mtopetope, alafu kisha utatwanga kwa pamoja. Na baada ya kutwanga, ikishapata kulainika dawa yako, basi utachukua na asali mbichi utachanganya kwa pamoja. Weka mchanganyiko wako huo ndani ya maji ya kisima au maji ya bahari au maji ya ziwa au maji ya bwawa. Sikushauri sana kutumia maji yanayotoka bombani. Baada ya hapo, ukishachanganya asali na mchanganyiko wa dawa ambayo inatoka katika mti wa mtopetope ambao ni majani pamoja na mizizi yake, hapo utachukua fursa ya wewe kuchanganya na dawa moja ambayo inaitwa kasela ya bara, na baada ya hapo utafatiza na dawa nyingine ambayo inaitwa muinua mambo. Ni namna gani unavyoweza kutumia sasa mchanganyiko wako huu kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo lako la wewe kupandishwa cheo kazini? Kitu ambacho utachotakiwa kukifanya, weka mchanganyiko wako huu wote kwenye sufuria jipya ambalo halijawahi kutumika. Alafu kisha beba dawa yako, nenda porini. Baada ya kufika porini, chukua kitambaa cheupe kisha ujifunge kuanzia maeneo ya kiunoni kwa mwanamume na kwa mwanamke kuanzia maeneo ya juu ya matiti yake au juu ya maziwa yake. Baada ya kujifunga kitambaa hicho cheupe ambacho ni muundo wa tetron, kisha usimame juu ya sturi au kigoda au usimame juu ya kitu chenye muinuko. Alafu baada ya hapo utaanza kufanya manuizi. Utaanza kufanya manuizi ya wewe kupandishwa cheo kazini kwako, ya wewe kupata cheo katika jamii inayokuzunguka, upate kuheshimika, upate kukubalika. Utaanza kuoga dawa hiyo huku ukiwa unaendelea na manuizi ya kunyanyua cheo kazini au kunyanyua cheo katika biashara au kunyanyua cheo katika maisha yako. Utafanya manuizi huku ukiwa unaendelea kuoga na ukiwa umesimama juu ya sturi, juu ya kigoda, juu ya kiti, alafu ukiwa umejifunga kitambaa cha tetron cheupe.
Utaoga kwa utaratibu huo. Baada ya kumaliza kuoga katika utaratibu huo ambao mimi binafsi niliokuelekeza, basi utavua kile kitambaa chako na utakiacha hapo, kisha utachukua hiyo sturi ambayo uliotumia au kigoda au kitu ulichotumia kusimamia juu yake pamoja na sufuria, utarudi nyumbani. Isipokuwa kitambaa ulichojifunga kifuani au ulichojifunga katika mwili wako utakiacha hapo hapo. Na utakapokuwa ukirudi nyumbani, hakikisha katika safari ya kutoka porini mpaka unafika nyumbani usipate kuweza kugeuka nyuma mpaka unafika nyumbani kwako. Hili ni zingatio ambalo inatakiwa ulizingatie sana. Pindi utakapotoka porini usiweze kugeuka nyuma, bimaana usiyatazame matatizo yako uliyoyaacha huko porini, bali angalia mbele, bimaana ni kutazama mafanikio yatakayokuja mbele yako. Hii ndiyo maana halisi ya kutogeuka nyuma. Kama kuna mahala utakuwa una swali, una maoni, basi unaweza ukaacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini. Na vile vile kama utakuwa unahitajia tiba za asili, dawa za mitishamba, vile vile visomo vya dua, basi unaweza ukafika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Namba zangu za simu zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen pia namba zangu za simu zinapita. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.